Miongoni mwa mipango hiyo na mikakati iliyoandaliwa ni mkakati wa mapinduzi ya kilimo, mpango wa umwagiliaji maji, mpango wa sekta ya kilimo ya miaka 10, mpango wa maendeleo ya uvuvi, mkakati wa uzalishaji wa mazao ya baharini na mengine mengi, mambo ya mtambuka ambayo inaigusa sekta hii ya kilimo. Sekta hii ya kilimo wengi mnajua kwamba imeajiri takriban asilimia 40 ya wananchi wa Zanzibar, na inakadiriwa kwamba zaidi ya asilimia 70 ya wananchi wanategemea katika kujikimu maisha ya kila siku kwenye kilimo. Ninachotaka kusema hivi sasa kwamba vijana wetu waandaliwe vizuri ipasavyo, waandaliwe kimawazo, kimtazamo na kimaendeleo, waelezwe na wafahamishwe mikakati kwa kutumia mipango ambayo inaandaliwa ili wapende kujiajiri wao wenyewe.